Na hayo mtazamaji, kidogo tu ni kwamba familia moja kutoka kijiji cha Makuselo wadi ya Ndivisi eneo bunge la Webuye Mashariki wanaomboleza kifo cha mwanao kwa jina Shalin Wambasi, mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya kitaifa ya wasichana ya Lugulu. Wazazi wameelezea wanahabari nyumbani kwao kuwa mwanao alikuwa mwenye afya njema wakati aliporudi shuleni kwa muhula wa pili. Wazazi walipokea ripoti kutoka shuleni kwamba Shalin alikuwa anaugua na kuwa alikuwa amepelekwa kwenye hospitali ya Lugulu. Walipofika huko walipata Shalin akipokea matibabu kwenye hospitali hiyo ambapo alifariki.
Within a lifespan of 1 month, mtoto amekuwa amereduce kabisa kwa weight yake. Na pia swali langu lingine ni kwa hospitali ya Lugulu Mission. Huyu mtoto walikuwa wanasema kwamba hana ugonjwa yote. So my question is, what were they treating?
This is a girl who has never had any history of sickness. When we took the deceased for postmortem, the report is not showing us the cause of the death.
That child didn't get ill just one day. We are not happy. We are hurt. We are mourning. We want justice for Charlene. We want justice for Charlene.